Mtoto, kwa nini unamfatafata?
Mimi sikufatifati wewe, naenda safari zangu. Wasichokijua ni sawa na usiku wa giza.
Safari hii kazi wanayo.
Safari hii nitawachezesha mpela mpela, yaani mwendo wa mparato mparato. Nitahakikisha wanalamba galasi na Sadeni watamsikia jina tu.
Kwa nini unafanya kazi yetu kwa kujisikia? Yaani tuhangaike tukutafute. Umeona mdada huyu simpendi. Si chakachaka la jitu amelitolea wapi? Na sijui imekuwaje chakachaka anamleta huku tunapokaa. Kazi yetu fanya kwa wakati.
Sawa, nimewaelewa. Naombeni tu mnisamehe. Nitafanya kazi yenu kama mnavyotaka.
Ngumbale,
Nakusikia mama.
mbona kila nikikuita unakuja peke yako?
Pama kakamatwa.
Amekamatwa?
Ndio.
Amekamatwa na nani?
Na samaki wadogo wadogo.
Ukubwa wote ule akamatwe na samaki wadogo wadogo?
Mama Kaa, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Tamaa ya mfupa alimponza fisi. Wale watoto walimzidi akili, na kwa njaa zake na kwa tamaa yake ya chakula akakamatwa.
Sawa.
Na kwa nini kuniambia?
Kwa sababu wewe ulikuwa uko busy na mambo yako na sikupata muda kukaa na wewe.
Sawa. Na sasa hivi nimekuja na muonekano mpya. Nabadilika badilika.
Hapo vipi? Na sasa hivi wataelewa, nitawachanganya changanya kama zege.
Sawa.
Watajua wajui.
Sawa. Nimekuelewa vizuri. Na usiwe na shida. Lakini shida iko hapa. Pama kachukuliwa nguvu zote na wale samaki.
Na ndio maana hata tukimleta hapa leo hawezi kufanya chochote mpaka arudishiwe nguvu zake, wakapokole samaki ndo haje kufanya kazi. Lakini nipo mimi hapa Ngombale aka Lambo.
Unatembea na binadamu?
Hapana bana, Ndunya kakudanganya, sio hata kweli.
Kweli nilikukuta zaidi ya mara moja na nikukataza nikakupa onyo na ukarudia.
Naombeni mnisamee jamani, mimi sirudii tena kuanzia sasa hivi, mimi sirudii tena.
Na ukirudia tunakulegesha baharini.
Umeelewa?
Ndio, nimewaelewa.
Sisi tunaondoka.
Nisikia tena pumbavu wako, tunaondoka.
Jamani, naombeni mnisamee, sirudii tena. Watoto mimi wananitesa mimi jamani. Jamani jamani. Yaani hapa sijui nifanyaje hapa. Watoto mimi wananitesa sana kwa kweli jamani, naombeni mnisaidie. Sijui nirudi kwa Loveness. Nitamtafuta Loveness anisaidie. Mimi watoto nimechoka kabisa, sitaki kuwaona.
We dada vipi? Mbona chungulia chungulia kwenye madirisha ya watu?
Samahani dada yangu, kuna rafiki yangu namtafuta humu mweupe hivi.
Huyo dada mweupe mimi simjui. Nahisi atakuwa ashahama maana mimi sio muda mrefu nimehamia kwenye nyumba.
Oh. Basi sawa, asante nakushukuru.
Kwani kuna shida naye gani?
Ah, ni rafiki yangu tu. Ni siku mbili hizi hatujaonana ndio maana nikaja nitafuta hapa kwake.
Unaweza hata ukawa na urafiki na mimi.
Ah, kwa na urafiki na wewe?
Ndio.
Ah, basi sawa, nitajifikiria.
Ah, sawa.
Haya, sawa, bye.
Jamani, jamani, hivi hawa watoto mbona mimi wananiendesha hivi kama gari bovu eh? Mimi nimewakosea nini? Labda nikitaka ni enjoy maisha yangu mwenyewe wananikataza, wananizuia, wananibanabana. Ah, jamani jamani, hawa watoto mimi nimewachoka. Yaani wamenibana kiasi kwamba sina uhuru kabisa wa kufanya vitu vyangu eh? Yaani nafikia hatua wananiingilia kwenye mambo yangu, wananibana. Nikitaka kuingia na mahusiano na binadamu wananikaba. Sina bora hata kazi yao iishe haraka, niwafanyie kazi yao iishe basi, hata kazi yenyewe haiishi. Ah, watoto kiukweli mimi wamenishinda bana. Ah, yaani wananinyima uhuru mimi kwa nini? Nitegemea hata nikitoka huku duniani nikienda baharini na kidemu changu kimoja kibinadamu, wamenibana na penyewe wananifungia kila njia. Sasa Hapa nimtafute Loveness anisaidie. Nimtafute Loveness anisaidie watoto kuwadhibiti, mimi nibaki na ule mchumba, kwa sababu nikienda baharini na kidemu changu kimoja naishi maisha yangu mazuri. Sasa hivi watoto nimewachoka na nawakazia sasa. Na nikienda baharini nina kibinadamu changu kimoja kizuri. Tunakuwa tunaingia klabu huko kwa baharini, tunakula maisha, tunakula maisha. Yaani nafikiria vitu vya mbele, lakini watoto wananichanganya bana. Loveness nakutafuta mimi. Nimtafute Loveness anisaidie watoto kuwadhibiti.
Unashangaa shangaa nini? Twende huko.
Ndunye,
Sema Liana.
kwani Sadeni sala yake ngapi?
Sijajua. Itakuwa na wanawake wengi. Siku zile siku ya kwanza uvonda na Chakachaka, uvonda pale mlangoni na Chakachaka, yule alotoka ule mfupi mfupi. Yule mke wake wa kwanza. Mke wake wa pili, yani alivyokuwa na Chakachaka, tulikuwa tunapita hapa, nimemwona anaingia naye. Mama mama hivi mweupe. Na yule pale mke wa tatu anaingia naye. Kwa baba yako ni kimeo, ana wanawake watatu, baba yako ni kimeo.
Ndunye, baba yangu sio kimeo. Sasa tufanyaje?
Twende tukachunguze ndani.
Tuondoke.
Nataka nikushirikishe kazi yangu nisaidie. Hivyo basi, haina haja kukuficha. Nimeona ni bora nikwambie ukweli. Kipindi ambacho tupo shuleni, nilitokea sana kumpenda Sir Dennis. Na sisi samaki tuna masharti yetu. Na moja ya masharti hayo, tumekatazwa mahusiano na binadamu. Hivyo basi, nilipewa adhabu kali sana, nikawekwa kifungoni. Nilipomaliza kifungo changu, nikaona ni bora nirudi kwa ajili ya Sir Dennis, sababu nampenda sana. Lakini nilivyomwacha na nilivyomkuta ni vitu viwili tofauti. Anaonekana ni mtu ambaye hajali kuhusu mimi wala hanijui kabisa. Ninachotaka unisaidie Chris, uende kwenye nyumba ya Sir Dennis, uchunguze anaishi vipi na anaishi na nani. Kama ukiona kitu ambacho kinaweza kunisaidia, hata kama ni cha kubeba, naomba uniletee.
Okay, sawa Loveness, mimi nipo tayari kuifanya kazi yako, lakini nakuomba usije ukasahau makubaliano yetu.
Chris, ni kama jinsi nilivyokuambia, endapo kukamilisha kazi yangu, nitaondoka naye kwenda baharini ukamuone Neema.
Okay, sawa, bila kuchelewa, ngoja kwanza nikaifanya kazi yako afu kisha nitakurejeshea majibu.
Sawa, kuwa makini sana Chris, na kuamini. Kama jinsi ulivyokuwa na umuhimu na Neema, ndo mimi hivyo hivyo nina umuhimu sana na Sir Dennis.
Sawa, usijali.
Sawa. Hatimaye kazi yangu inaenda kukamilika sasa. Namwamini sana Chris kwa sababu yeye ndo anajua siri yetu kwamba sisi ni samaki. Sir Dennis, unaenda kuwa wa kwangu sasa.
Karibu.
Asante. Samahani,
Bila samahani.
sijui Sir Dennis nimemkuta.
We ni nani yake?
Mimi ni mwanafunzi wake, nilikuja tu kumuulizia kama yupo.
Aha, kumbe mwanafunzi wake. Sir Dennis hayupo.
Ametoka ameenda wapi?
Ameenda tu kuna shughuli zake. Unaweza kuja baadaye ama kesho utamkuta.
Samahani tena mara ya pili.
Bila samahani.
Ningependa kuuliza kwenye nyumba hii ya Sir Dennis wewe ni kama nani?
Kwani hujui kama huyu mwalimu wako ana mke? Mwalimu wako ana mke, mke mwenyewe ndio mimi.
Mke wake. Haya, sawa basi, mimi naenda.
Sawa, karibu tena. Sio bure, kuna kitu hapa. Ngoja nitaujua ukweli.
Hatimaye nafanikiwa. Nakaa na Sir Dennis. Chris, natumaini utanipa majibu mazuri.
Majibu ni mazuri lakini japo sio mazuri sana.
Chris, kivipi?
Na mwanamke nimekutana naye ameniambia Sir Dennis ametoka, na alivyojitambulisha anasema yeye ni mke wa Sir Dennis.
Mke wake? Ina maana Dennis alikuwa anamaanisha?
Sijajua, labda mlivyoongea.
Hapana Chris, hii haiwezekani. Sir Dennis ni wa kwangu na mimi ni wa kwake, na sio kiumbe kingine cha aina yoyote.
Kusema kweli Loveness, inabidi tushirikiane wote ili tujue kipi kinachomsibu Sir Dennis.
Sawa Chris, hakikisha unanipambania. Mimi nakuamini sana. Pia Sir Dennis nampenda sana.
Loveness, mimi nipo bega kwa bega na wewe, lakini naona sio sehemu sahihi hapa pa kuongea mambo hayo. Tungeenda kwanza na kesho tungerudi tena.
Nimekuelewa Chris, lakini hakikisha Sir Dennis nampenda sana. Pia hakikisha nampata. Nampenda sana.
Tungeenda kwanza, kesho turudi tena.
Sawa.
Sawa sawa, mchezo wao nimeuelewa, yajayo yanafurahisha.
Loveness, kuna jambo la siri nataka nikwambie unisaidie.
Ni jambo gani hilo Chakachaka?
Wale watoto nadhani unawatambua vizuri na unawajua. Mimi wale watoto wamenichosha. Yaani wameninyima kabisa uhuru tangu nije huku duniani. Kwa hiyo mimi nataka wale watoto wadhibiti. Mimi sitaki kufanya nao kazi kuanzia sasa, kwa sababu nimeanzisha mahusiano na binadamu, wao hawataki, kila kitu wananibanabana. Sasa mimi wale watoto wamenichosha, mimi siwataki. Mimi
Chakachaka, acha maneno mengi. Kwa hiyo unatakaje?
Kama nilivyokuambia wale watoto mimi sitaki kuwaona, wameninyima uhuru. Loveness, nisaidie.
Unakumbuka nilikwambia kuanzia mwanzo, lakini ukajifanya una kichwa kigumu na ukanidharau. Ona sasa alokukuta. Lakini nitakufikiria. Ila kwa sharti hili moja, hakikisha nampata Sir Dennis.
Kuhusu Sir Dennis tena usijali. Mimi kazi ya dakika 2 tunampata chapu, yani usijali. Ila nisaidie wale watoto bana, unidhibitie. Mimi sitaki hata kuwaona wale watoto.
Nimekwambia nitakufikiria.
Basi sawa.
Ndunye, tunaanzia wapi?
Acha pupa, mchezo unahitaji hasira.
Tuondoke.
Nyewe vinyamkela.
Nani kinyankela?
Nyamkela nyie watoto mnakuja kuja tu kwenye nyumba za watu, mnajua kila nyumba inaingilika.
Nikuulize wewe, nikusaidie nini na unataka nini?
Unaniuliza mimi au mimi nikuulize wewe hapa kwenye nyumba yangu umefuata nini? Nyo, mnakimbia eh? Tamu eh? Inauma eh? Hapo bado. Kumbuka ngoma ya watoto huwa haikeshi. Kuja tu kwenye nyumba za watu.